Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Qala al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi kitabihi al-Fusul fi Sirati ar-Rasul, Bay'atul Aqabatu ath-Thaniya. Kwenye nuskha hii haijaandikwa hiyo inwan, lakini nusakh nyingi aslia imeandikwa Bai'atu al-Aqabatu athaniya. Tulitaja katika tukio lililopita la Bai'atu al-Aqabatu al-Ula, wale waliokuja maansar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampatia bai'a, na ikaitwa Bai'atu an-Nisa, ikaitwa Bai'atu an-Nisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja akamtuma Mus'ab ibn Umair na Amr ibn Ummi Maktum, akawatuma ili waende Madina wakafunze watu Qur'ani wale watakaoslimu. Na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu akawa ndio imamu anawaswalisha watu kule Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma kwa kazi hiyo. Kisha musannif rahmatullah alayhi endelea akasema, wa kathura alislamu bil madinati wa dhahar, Uislamu ukakithiri kwenye mji wa Madina na ukadhihiri kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda, kwa da'wa ya Mus'ab ibn Umair na Amr ibn Ummi Maktum. Da'wa ikaenea, Uislamu ukadhihiri. Baada ya kufanya hivyo Mus'ab kufanya kazi kubwa, thumma rajaa Mus'ab ila Makkah, kisha Mus'ab ibn Umair akarudi zake Makkah. Wawafa almawsima dhalika al'am khalqun kathirun min al-ansari min almuslimin, na ikafiki mausimu ule, na ilikuwa ni mwaka wa 12 baada al-bi'tha, aliporudi Mus'ab ibn Umair mwaka 12, mausimu ule mwaka ule ule kukawa kundi kwafanywa haji kila mwaka, kwafanywa haji na kufar Quraysh walikuwa wakifanya haji na Waarabu wote walikuwa wakifanya haji kwenye ujahilia wao kabla Islamu walikuwa haji ipo. Kwa hiyo wakaja wingi kutoka Madina kwa ajili ya haji, na wengine walikuwa washakuwa Waislamu wamekuja kwa ajili ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaja khalqun kathirun min al-ansar min al-muslimina wal-mushrikin, wakaja Waislamu na wasiokuwa Waislamu, washirikina. Wa zaimul qaum, na mkubwa raisi wale jopo lilotoka Madina ilikuwa ni Al-Bara ibn Ma'rur. Al-Bara ibn Ma'rur walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma kanat lailatul Aqaba, ilipofika usiku wa Aqaba, yani bai'atul Aqaba thaniya. Aqaba tulisema pale panaporushwa mawe Mina, ile Aqaba ndio bai'a ilifanyika pale, ndio ikaitwa bai'atul Aqaba. Ya kwanza na ya pili zote zilifanyika pale Mina, na hii bai'atul Aqaba thaniya ilikuwa ni katika katikati ya ayamu tashriq, si yani 12 13 kati baada ya tarehe 10 ya Dhulhijja. Ilipofika wakati ule athuluthul awwal minha, thuluthi ya kwanza ya usiku, Waislamu wa maansar washajua ajenda waliokuja nayo ni kumwona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamekuja na wenzao kutoka Madina, si Waislamu, hawakutaka wajue jambo lilowaleta wao. Ilipofika thuluthi ya mwanzo ya usiku, tasallala ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 73 rajulan wa imra'atan, watu 72 na wanawake wawili. Ilipofika thuluthi ya usiku, watu wamezubazuba, wengine washalala, watu wakatoka kwa taratibu, kwa kujificha, yani wasisikike. Wakaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakutana kwenye Al-Aqaba. Fabaya'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khufyatan min qaumihim wa min kuffari Makkah, Wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa siri, watu wao wasijue waliokuja nao pamoja kutoka Madina, wala makufaru wa Makka wasijue kuendelea nini hapa ndani ya Makka. Wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ya pili, na hii ikawa ni tofauti na bai'a ya kwanza. Bai'a ya kwanza ilikuwa ni bai'a ikaitwa bai'atun nisa, kwa sababu tu ni mambo kwa kulazimiana na sheria za Allah, wasiibe, wasidhulumu, vitu kama hivyo. Lakini hii bai'a ya pili wakamfanyia bai'a kwenye jambo gani? Ala an yamna'uhu mimma yamna'una minhu nisaahum wa abna'ahum wa uzurahum, wamkinge Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambao wakinga wake zao na watoto wao, wa uzurahum, na nafsi zao, yani anfusahum, wakinge na wamkinge Mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile wanavyozikinga nafsi zao. Wa kana awwala man bay'ahu laylata idhin Al-Bara ibn Ma'rur, na wa kwanza kumfanyia bai'a siku hiyo, wa kwanza Mtume sallam alipoambia mtanifanyia bai'a kwenye kunizuia, yani kunikinga kwenye dawa, mwe mutanihami, wa kwanza akanyosha mkono ni huyu Al-Bara ibn Ma'rur radiyallahu anhu. Wa kanat lahu al-yadu al-bayda, alikuwa na mkono mweupe akaunyosha haraka haraka. Yeye ndo wa kwanza kumpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono, akamwambia wallahi lanamna'annaka mimma namna'u bihi uzurana fabayi'na ya Rasul Allah fanahnu abna'ul hurub. Ambia wallahi tutakukinga kwa yale ambayo twazikinga nafsi zeo. Tupe mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ni watu wa vita, sisi ni watoto wa vita. Yani wakamwambia hata kama wataka sasa hivi tuanze na watu wa Maka, yani hata tusicheleweshe kwamba tusubiri. Ikiwa wataka ya Rasulullah tupe mkono, sisi ni abnaul hurub, yani sisi wenyewe tumpigana sana Aus na Khazraj, mandugu, tumepigana tumeuana sana. Kwa hiyo vita kwetu mambo ya kawaida, si jambo kubwa sana. Kwa hiyo tupe mkono ya Rasulullah, na ukitaka sasa hivi tuanze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia mkono, na kwenye bai'a hii alihudhuria wa hadhara al-Abbas ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abbas alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile bai'a, na yeye si Muislamu alikuwa. Abbas kabla ya kuslimu alikuja kwa nini? Muakkidan au muwathiqan lilbai'a, muakkidan wa muwathiqan lilbai'a. Yeye amekuja kwa kuwa ni nani? Mtoto wa nduguye. Yani alikuwa amekuja kuangalia ni kweli watamfanyia bai'a ama waweza kumdhuru. Kwa hiyo alikuwa amekuja kama kumkinga, si Muislamu lakini ni yani ni katika kabila moja, ni mtu wake. Kwa hiyo yuamkinga kikabila, alikuwa yuamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ukabila, kama vile alivyokuwa ammi yake Abu Talib akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ukabila. Kwa hiyo Al-Abbas akaja usiku ule na Mtume sallallahu alaihi wasallam kushuhudia bai'a ile, angalia hawa sije wakamdhuru Muhammad. Kwa hiyo akaja kumzuia, na mwafahamu kwamba Banu Hashim walikuwa ni kitu kimoja na Banu al-Muttalib walikuwa ni kitu kimoja kwenye jahilia na kwenye Uislamu. Kwa hiyo Al-Abbas akaja kumkinga kwa ajili ni kabila moja na ni mtu wake na ni damu yake. Yeye peke yake ndo wakati huo kabla ya kuslimu ndo kafiri wa pekee aliohudhuria bai'a hii. Kwa hiyo akahudhuria bai'a ile, ma annahu kana ba'du ala dini qaumihi. Ibn Kathir asema pamoja na kuwa alikuwa bado yuko kwenye dini ya watu wake. Kwa hiyo wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhum tilka al-laila 12 naqiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua katika usiku ile, katika wale watu 72 akachagua yani kama naqib, nuqaba 12, wale ambao watakuwa ni masulia juu ya watu wao wakirudi. Yani kama maraisi, viongozi wenu ni hawa, mkirudi hawa ndio masulia, kwamba chochote tauliza hawa. Wakachaguliwa 12, wahum As'ad ibn Zurara ibn Udas wa Sa'd ibn Rabi' ibn Amr wa Abdullah ibn Rawaha ibn Tha'lab ibn Imri'i al-Qais wa Rafi' ibn Malik ibn al-Ajlan wal Bara ibn Ma'rur ibn Sakhr ibn Khansa wa Abdullah ibn Amr ibn Haram. Hawa wakachaguliwa, na miongoni mwao alikuwa ni Abdullah ibn Amr ibn Haram ambaye ni babake Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram, babake pia alikuwa katika nuqaba. Na huyu Abdullah ibn Amr ibn Haram kana qad aslama tilka al-laila, huo huo usiku ndio alislimu, yani alislimu usiku huo huo akaungana na watu na akaenda akampatia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia na Sa'd ibn Ubada ibn Dulaim wal Mundhir ibn Amr ibn Khunais wa Ubada ibn Samit, hawa wote. Na Ubada ibn Samit alikuja mara kwanza, sasa amekuja mara pili tena. Fahaulai tis'atun min al-Khazraj, hawa tisa wote ilikuwa ni kutoka kabila la Khazraj, kwa sababu Khazraj walikuwa ni wingi kama tulivyosema kuliko Aus. Wa min al-Aus thalatha, na katika Aus wakachaguliwa watatu, wa hum Usaid ibn al-Khudair ibn Simak wa Sa'd ibn Khaytham ibn al-Harith wa Rifaa ibn Abd al-Mundhir ibn Zubair. Hapa kwa watatu qila ni hu Rifaa, wengine wakasema ni Abul Haytham ibn Tayyihan. Abul Haytham ibn Tayyihan akachaguliwa huyu badala ya Rifaa, wengine wakasema ni Rifaa. Thumma an-nasu ba'dahum, kisha watu wakawa baada yao. Na wanawake waliohudhuria kwenye bai'a ile huma Ummu Umara. Ummu Umara jina lake ni Nusaiba bintu Ka'b ibn Amr. Nusaiba kwenye baadhi ya kutub ime yani dhabitiwa Nasiba, Nasiba waqila Nusaiba, Nusaiba bintu Ka'b ibn Amr allati Ibn Kathir asema yule ambaye qatala Musailima ibnaha Habib ibn Zaid ibn Asim ibn Ka'b, yule ambaye Musailima alimuua mwanawe ambaye ni Habib ibn Zaid, huyu aliuliwa na Musailima al-Kadhab. Kwenye kisa ajiba, yani uyun wa Musailima ama jawasis wa Musailima walimkamata huyu Habib wakampeleka kwa Musailima. Musailima akamwambia atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, je washuhudia kwamba mtume, atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, je washuhudia kwamba mtume sallallahu Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am. Akamkariria tena atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akasema na'am. Akamkariria tena atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akaambia na'am. Alafu akamwambia atashhadu anni Rasulullah, yani yeye Musailima akamwambia yani asam, akaambia mimi ni kiziwi, yani akamwashiria kwamba sisikii mimi ni kiziwi. Yani amejibu mara tatu naam naam. Ambia tashhadu anni rasulullah, amwashiria kwa mikono kwamba mimi sisikii. Kaona huyu yanichezea huyu, akamshika akamuua radhiyallahu anhu. Akauliwa na Musailima ambaye mamake ni huyu Nusaiba Ummu Umara ambaye alihudhuria kwenye bai'a. Kisha wa pili ni Asma bint Amr ibn Adi ibn Nabi, huyu ni mamake Muadh ibn Jabal, huyu ni mamake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Asma bint Amr ibn Adi ibn Nabi. Falamma tammat hadhihi al-bay'a, ilipotimia hii bai'a, watu washamaliza, bado maansar washampatia bai'a, sura ya ijaba kumjibu Mtume sallam kwamba tumeweka ahadi tutakukinga kwa wale tunaokinga nafsi zetu. Pale pale walipomaliza wakamwomba tena Mtume sallam ruhusa, istadhanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yamilu ala ahli al-Aqaba, wakamwomba Mtume sallam, ya Rasulullah, tuomba ruhusa sisi tuanze vita na hawa jamaa walioko hapa karibu na Aqaba, tutataka tushakupatia bai'a kwamba tutakukinga, kwa hiyo tuomba tuanze na hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia la, falam ya'dhan lahum fi dhalik, akaambia la, msifanye hivyo. Akaambia lam nu'mar bidhalik walakin irji'u ila rihalikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia sisi hatujaamrishwa hilo, tusubiri amri kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na hapa ndio watu wafahamu kwamba asli ya jihadi ilikuwa ni kujitetea. Angalia Hapa Waislamu wateswa, Mtume wa Allah ameteswa miaka yote 13, lakini hakuamrisha watu vita wala hakuamrisha maandamano. Ndio kwenye ile risala eti utaona eti kina Bilal sijui na wenzake wanashikana eti wafanya maandamano. Ule ni ukhawarij, hakuna maandamano. Haikufanywa maandamano kwenye tarehe ya Maka, wala hakuna striking yoyote wala vita vyovyote. Mtume sallam walipomwomba ruhusa hawa na walikuwa 70 wana uwezo, Mtume asema tuanze, lakini akaambia madamu haijatoka amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si hatupigane, wacha tufanye subra. Kwa hiyo watu wakasubiri, wakaambia irji'u ila rihalikum. Waliporudi kwenye yani sehemu zao, kufar Quraysh wakapata fununu kwamba kuna jambo limetokea, watu wamekusanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuna mikakati imepangwa. Ukatokea fununu fununu hizo, wakaja paka kwa zile mahema ya maansar wakauliza. Sasa waliporudi jamaa wamelala wote, wamekusanyika na jamaa zao wale ambao sio Waislamu pia, na wale ambao walikuwa sio Waislamu hawajui pia kuendelea nini. Walipokuja kufar Quraish kwa fujo, wakauliza kuna jambo gani hapa limetokea, ama nasikia mwataka kumnusuru Muhammad. Wale Waislamu wakanyamaza, kawaangaliana. Wale makufaru wakajibu, si kweli, hakuna chochote. Kwa hiyo waliojibu wale hawakujibu kitu. Kwa hiyo wakajibu, jibu likatoka kwa wale ambao si Waislamu, si kweli, hakuna chochote, wala si hakuna habari hiyo, ni uongo huo. Jamaa zote tumekuja pamoja, ni sisi sote tuko hapa. Hawajui kwamba watu wanatoka kwenye bai'a. Kwa hiyo jibu likatoka kutoka kwa makufar wakiwajibu wenzao ambao walikuwa ni kufaru Quraish. Waislamu hawakujibu chochote, wakawa wamenyamaza, waangaliana tu. Bal adhina lilmuslimina ba'daha min ahli Makkah. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye mwaka wa 13, baada ya miaka 13 kuisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa baada ya kuwa dini ya Uislamu ishaenea Madina na kuna nuqaba na kuna watu ambao washamfanyia bai'a, yani amani ipo Madina, hata Waislamu wakienda hakuna shida yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa masahaba ridwanullahi alaihim ya kugura kuenda Madina. Fabadara an-nasu ila dhalik, watu wakaanza kukimbia sasa kutoka Maka kukimbia zao Madina. Fakana awwala man kharaja ila al-madinati min ahli Makkah Abu Salama ibn Abd al-Asad, wa kwanza kutoka kuelekea Madina katika watu wa Makka alikuwa ni Abu Salama. Abu Salama huwa akawa wa kwanza kutoka, huwa wa mraatuhu Ummu Salama, yeye na mkewe Ummu Salama. Lakini fahtubisat duna, walipokuwa wampanda ngamia wao yeye na mkewe na mwana wao wataka kuelekea zao kwenda Madina, wale jamaa zake Banul Mughira, yani Ummu Salama jamaa zake Banul Mughira wakaja pale wakaambia, sikiza wewe, hatuna la kufanya, wewe ni mumewe na sisi wewe si hatuna nasaba na wewe, kwa hatuna la kufanya, wewe nenda, lakini huu ni mtoto wetu, huendi naye, huu utamwacha hapa hapa, yani binti yao Ummu Salama utamwacha hapa hapa na mwana wake pia utamwacha hapa hapa, huwezi kumfarikisha na mamake. Kwa Abu Salama akashindwa, ikabidi yeye aende, yeye akaenda zake. Kisha baadaye wakaja Banu Abdul Asad. Banu Abdul Asad ni kabila sasa la Abu Salama. Wakaja kwa Banu al-Mughira wakaambia, nyinyi mlimfarikisha mtu na mkewe na mkamchukua mwana wetu, huu mtoto ni wetu, kwa hiyo tupeni mwana wetu. Kwa hiyo wakavutana, mwisho Banu Abdul Asad wakamchukua ule mtoto. Kwa hiyo ikawa Abu Salama yuko peke yake, Ummu Salama yuko kwao na mtoto wake yuko kwa jamaa ama upande wa mumewe. Ikawa amefarikishwa yeye na mumewe na mtoto wake kwa muda wa mwaka mzima, radhiallahu anha. Mpaka baadhi ya jamaa zake kwa ile hali yake alivyokuwa wakamwonea huruma, wakamwambia, wewe bwana nenda zako kwa mumeo, hapo apata tabu. Huruma ile ya ujamaa ikawajia, basi wewe toka umfuate mumeo huko Madina.
Wahila bainaha wa baina waladiha thumma kharajat ba'da sana biwaladiha ila almadina. Na wale Banu Abdul Asad pia wakamletea mwanawe, kaambia haya, na sisi pia tukupatia mwanao huyu hapa, nendeni zenu kwa mume wenu. Akawa yuko peke yake radhiallahu anha, watu wote washagura na yeye ni mwanamke, lakini atafanyaje? Akatoka peke yake akawa yuaenda zake Madina. Alipofika Tan'im akakutana na Uthman ibn Talha. Na Uthman ibn Talha alikuwa si Muislamu. Akamwona mwanamke na mtoto mdogo, akajua na huruma kama mwanadamu, akawa na huruma, akamwambia ila ain, uendapi? Akamwambia naenda zangu Makka kwa Madina kwa mume wangu. Akaambia lan atrukaki, yani sikuachi kwenda peke yako, sikuachi kwenda peke yako. Kwa hiyo yeye akamshikia kamba yule ngamia, akamwambia panda, na akawa hamtizami, na si Muislamu, lakini alikuwa ni afif na si Muislamu. Akamshikia kamba akamwambia twende. Ummu Salama aelezea kwamba ilikuwa ikifika usiku yuwa muinamisha ngamia, kisha amwambia shuka, nenda upande fulani, kisha yuenda mbali kabisa na ule ngamia yuamweka, kisha yualala mbali mbali masafa. Ikifika asubuhi yuenuka yuaja kumwekea ngamia panda. Kwa hali hiyo paka wakafika wapi? Madina. Akamwambia mume wako yuko kwenye dur ile, nenda zako, Allah akuhifadhi. Kisha akarudi zake Makka. Angalia hii kisa, subhanallah. Mtu ambaye si Muislamu lakini ana iffa, hakutaka kujazaa kwa msichana wa watu ama mke wa watu ama mwanamke wa watu, hakumkosea heshima ya aina yote. Leo kijana wa Kiislamu akipewa dakika 5 tu faragha, dakika 10 tu na binti wa Kiislamu, basi yona mpata nafasi. Wallahu almusta'an. Angalia hii tabia ambayo ni mtu ambaye si Muislamu. Kwa Muislamu afaiwe aula au afaa awe na ifa, na bali yametokea, ilikuwa kabla Uislamu kuna baadhi ya watu walikuwa na ifa ya kitabii, mtu hajawahi kuangalia mwanamke moja kwa moja, yani mtu yuangalia chini saa zote. Kwa kijana wa Kiislamu ni aula wa kuchukua tabia hizi, awe na tabia mzuri. Usipende kuketi keti na wanawake wala kuketi sehemu ambapo kuna wanawake ama kuangalia angalia wanawake saa zote. Hii yafisha moyo wako, yafisha moyo wako. Ndio angalia Muhammad ibn Sirin ilikuwa, au Al-Hasan al-Basri, afwan, Hasan al-Basri ilikuwa yani akiwa na ifa, yani haangalii wanawake hata akiota kwenye usingizi. Usingizini pia alikuwa akiota mwanamke yuangalia macho, yuweka macho kando. Subhanallah. Yani ana ifa mpaka kwenye ndoto zake pia hajawahi kuona mwanamke. Wengine omba Mungu asawa wote, wale ambao hawajaomba Mungu aoteshwe kabisa, omba na dua. La, hana, yani subhanallah. Yafaa mwanadamu awe na ifa, ama Muislamu ama kijana wa Kiislamu kuwa afif, kuwa afif, na Allah atakupatia khairi. Almuhim, akafikishwa Madina na huyu Uthman ibn Talha, na wengine kwenye riwaya nyingine wasema kwamba Abu Salama alifanya hijra qabla al-aqabati al-akhira, qabla al-aqabati al-akhira, wallahu a'lam. Thumma akhraja an-nasu arsalan yatba'u ba'dhum ba'dha, ikawa kisha baadaye watu wakagura, wakawa waelekea Madina kufuatana, watu wakawa wagura polepole, kila mtu yatoka Maka yatoka Maka wakielekea Madina. Wallahu ta'ala a'lam. Kesho tutakuja kuelezea hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.